Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo kwa wa RN Media, natumai kwamba u salama salmini. Mchakato wa kuondoa makamishina wanne waliojitenga na matokeo ya uchaguzi yaliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Mipaka hapa nchini IEBC waanzishwa. Karibu kwenye taarifa za RN Media, na kama huja subscribe ningependa sana uweze kupiga subscription ili tuweze kusonga mbele pamoja. Taarifa ambazo tunazipata kwenye meza yetu ya habari ni kwamba mchakato wa kuondoa wale makamishina wanne waliojitenga na matokeo ya uchaguzi ambao ni naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Wanderi umeanzishwa huku kinara wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka akipinga wazo hilo. Kumbuka kwamba wanne hao walijitenga na matokeo yaliyotolewa na mwenyekiti Wafula Chebukati wakisema kwamba hatua ya mwisho ilikuwa si wazi, yani hawakuweza kuhusishwa kwenye hatua ya mwisho katika kutoa matokeo hayo. Na kwa hivyo Kalonzo Musyoka amejitokeza na kurai wale ambao wamewasilisha hoja hiyo bungeni. Tuliona chama cha Farmers ambacho ni moja ya vyama tanzu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kiliwasilisha hiyo hoja bungeni iweze kujadiliwa, na hoja ambayo waliwasilisha ni kuwatimua wale makamishina wanne ambao walijitenga na matokeo yaliyotangaza William Samoei Ruto kama rais wa taifa letu la Kenya. Tuliona mwenyekiti ambaye ni Wafula Chebukati alitoa maelezo zaidi akisimulia kwamba wanne hao walikuwa wanataka kulazimisha duru ya pili ya uchaguzi, lakini akakataa, ama alikuwa anataka wanne hao walikuwa wanataka matokeo hayo ya uchaguzi kutupiliwa mbali na kusema hakuna mgombea urais yoyote ambaye alifikisha asilimia 50 ukiongeza na ile moja ambayo inatakiwa kikatiba. Sasa taarifa hizo zinaendelea kugonga vichwa vya habari pale ambapo muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Odinga na chama cha Wiper ambacho ni cha Kalonzo Musyoka kimejitokeza wangu wangu na kuwatetea. Ningependa tu nikwambie procedure ambayo labda makamishina hao wanatarajiwa kuondolewa baada ya chama cha Farmers ama muungano wa Farmers, chama cha Farmers kuwasilisha hiyo hoja bungeni, itapitishwa kisha baadaye ikipitishwa itapelekwa kwa rais ambaye ni William Samoei Ruto. Kisha rais ambaye ni William Samoei Ruto atateua jopo la watu saba ambao watachunguza kile ambacho kimewasilishwa mbele yao, na iwapo wataidhinisha, basi makamishina hao wataweza kupigwa kalamu. Tuliona mbunge wa Garissa Township ambaye ni Aden Duale pia alitetea hoja hiyo sana na kusema kwamba anaunga sana makamishina hao wanne kuondolewa. Wacha ni kunukulie jinsi ambavyo Kalonzo Musyoka aliweza kusema kuhusiana na makamishina hao wanne akiwatetea vikali. Kalonzo alisema hivi: tunapinga vikali sana kitendo hichi cha uhuni na tunamtaka rais na maajenti wake kuachana na maafisa hao. Kwa upande wetu tunajitolea kufanya kila tuwezalo kuwalinda maafisa hao dhidi ya majaribio yote ya kukiuka haki zao za kimsingi, Kalonzo Musyoka alidokeza. Kwa hivyo ndizo taarifa ambazo tunazipokea hapa. Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili la Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, hoja hiyo kupelekwa bungeni kuwatimua makamishina wao kwa kile ambao wanasema ni makamishina ambao ni waasi waliojitenga na matokeo ya urais. Sina la ziada ila tu ni kulikunja jamvi langu na kuondoka studioni na kutakia kila la heri.